Wakati wote mtoto wa kike anapopata mume, tulivyokuwa tukifanya zamani au tulivyofanyiwa sisi zamani, ni kwamba wewe wakati wako ukikaribia kutaka kuolewa, basi unapelekwa kwa kungwi. Tena sio kungwi wa nini wala wa nini, unapelekwa kwa bibi yako au binamu yako, unapelekwa kule. Ukifika kule unawekwa chini, unaanza kufundishwa masuala ya kwenda kuishi katika familia nyingine, ya kuweza kuishi na mume wako. La kwanza kabisa utafundishwa mambo yote ambayo yanahusiana na mwanamke, tohara zake zote. Kama hukupitia chuo, utafundishwa tohara zako zote. Kuna tohara ya wilada, kuna nifasi, kuna hedhi, kuna majanaba, yote unafundishwa yale, taratibu za kuoga ujue. Jengine ni kwamba utafundishwa kwamba ukienda kule katika njia ya kuweza kuishi na mumeo vizuri ni twaa, umtii mume wako katika mambo ya kheri. Sio mtii kwamba wewe ukifika kule yeye akubadilishe kuona vua shungi lako, vaa kimini, twende zetu kwenye pombe. Hapana, huko ni kumwasi Mungu, hutakiwi na wewe nawe umridhie na hilo. Hilo natakiwa ulitolee malalamiko hata kwa wazazi wake. Jengine ni kwamba wewe anapoweza kukuamrisha jambo lolote ambalo la kumwasi Mungu, mfano kama kukubadilisha katika sehemu ya maumbile, kukutumia katika sehemu ya maumbile, hilo unakanywa nalo sana, kuonekana kwamba wewe huko ni kumwasi Mungu na hutokwenda kuiona pepo ya Mungu. Kwa hiyo hilo silithubutu hata kidogo. Jengine unanasihiwa kuonekana kwamba wewe usitoke kwenye nyumba yako mpaka ridhaa ya mume wako. Hata unapomsikia babako anaumwa, mamako anaumwa, usikurupuke, ngoja mume wako alikokwenda, akirudi utakuja kumwambia, mtakwenda pamoja. Na wakati mwingine pia anakuambia basi baada muone unapata salamu hizo, ngoja nikaone mimi. Mume wako anatoka anakwenda kuona kule, kweli mama anaumwa, mke wangu kesho twende nikupeleke. Sio kama lazima mpaka yeye na wewe uongozane naye. Yeye anaweza kwenda kushuhudia kwanza ugonjwa kule, kwa sababu si imeshagawana. Unapoolewa unafundishwa kabisa kwamba sisi mwana wetu tunakutoa kwenye nyumba yetu, tunakukabidhi familia fulani. Mama yako ni mume wa mama yako, ni wa baba, wa nani, wa mume wako, ndio mama yako sasa hivi. Baba yako ni baba wa mume wako. Chochote utakachokosewa na mume wako, mbio uenda kwa mamako mkwe, unakwenda kumwelezea. Mama mkwe naye anakichukua kile, anafikishia baba. Mnakuja kuitwa wewe na mume wako, mnawekwa kikao, mnazungumzishwa maneno ya kiutu uzima, mnakanywa yale ambayo yanakoseka, basi maisha yanakwenda mbele. Basi mnakwenda hivyo katika kuelekezwa na wazazi wawili wa upande wa mume wako. Unakanywa wewe, unaambiwa kwamba unapoondoka katika nyumbani kwenu, una marafiki zako, una dada zako, una kaka zako, lakini leo unakwenda kule. Ukifika kule hakuna tena kutoka kwenda tafuta rafiki nje ya nyumba ya mume wako. Rafiki yako ni wifi yako, rafiki yako wewe ni shemeji yako, ndio rafiki yako. Sio uondoke hapa tusikie kwamba wewe umetoka umekwenda nyumba ya pili unatafuta marafiki. Huo ni unafiki, haufanywi na mwanamke aliyeolewa. Unakomeshwa lile. Unarudishiwa tena, unaambiwa kwamba wewe kama ulivyokuwa ukiishi hapa na mamako na babako, unawafulia, unawapikia, unawafagilia, unawafanyia kila kitu. Sasa leo wewe unaolewa, sio ufike kule ukaanza ushindani, sijui mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki. Hapana, wewe umeolewa. Wale walio pale ndani wote ni kwamba sasa wewe ndio mkubwa, kwa sababu kama mawifi zako bado hawajaolewa, wewe ndio uliolewa. Na kama umeolewa basi usichukulie ushindani. Unaamka mapema, unafanya usafi, kama baba yupo namwekea maji na yeye, mama haya, haya nguo zenu ni chafu, leteni nikafue. Unaenda hivyo na baba mkwe wako na mama mkwe wako. Hawa ndio watu ambao tunakukabidhi. Hatutaki tusikie kwamba umewavunjia heshima hata kidogo. Unarudi kwa somo nako, anakukanya yale makanyo ambayo ni ya kukaa ndani ya nyumba yako na kuituliza nyumba yako, ni jinsi gani mume wako utamfanyia. Lakini tukichukulia leo hayo yote hayapo. Hayapo kutokana na nini? Tumejawa na tamaa na shetani ndiye anatuongoza kama alivyozungumza mwanzo.
Kwamba sasa hivi kitu kikubwa kinacholeta tabu ni kiongozi wetu ni shetani. Kwa sababu leo wewe unaenda nyumbani kule, kuna mama mkwe wako, kuna mawifi zako, lakini mbaya wa kwanza ni mama mkwe wako, mbaya wa pili ni wifi yako, mashemeji zako, wote ni wabaya hao. Mtoto wa kike anatoka kwenye na nyumba yake, anakwenda nyumba ya pili kwenda kutafuta maneno ya umbea. Siku mbili tatu tayari ameshaanza kuleta mfarakano majirani na yeye pamoja na nanino. Chanzo ni nani? Ni yeye mgeni aliyekuja, hakujituliza katika njia yake ya ndoa, hakutwii mume wake, hakuyasikiliza aliyoambiwa, au hakuambiwa kabisa kwamba hili fanya, hili usifanye. Sasa yeye akifika kule, serikali ni kichwa chake, kinavyomwamrisha ndio vile vile. Sisi hatukuruhusiwa hivyo. Unakaa ndani ya nyumba yako wewe, unapata ujauzito wako mpaka mume wako anakuruhusu kwenda kwenu kwenda kujisikilizia hali, au anaamua kabisa mama mkwe wako asema hata kaza mwanangu hana pa kwenda, akae hapa hapa ajifungue mwenyewe nitamhudumia. Unahudumiwa na mkweo, mamako anakuja tu mara moja, ndugu zako anakuja mara moja, lakini uko pamoja na nani? Na mkwe wako, mambo yote. Lakini leo vimebadilika. Watoto wetu leo wakienda katika kwenye na ndoa, moja kwa moja wakifika huko wao kazi kubwa ni kuona mamake mkwe ni mbaya, mawifi zake ni wabaya, hana hata mtu mmoja anemuona kwamba pale ndani ni mwema. Sasa ndoa itadumu vipi? Siku mbili siku tatu tayari yeye mgeni aliyekwenda anaanza kumfitinisha mume wake na wazazi wake, anamfitinisha mume wake na ndugu zake. Hiyo ndoa itadumu namna gani? Yote na yote hayo yanakuja kutokana na nani? Na sisi wazazi, wazazi wa kileo hawana mafunzo mema na watoto wao. Wakiwapeleka kwa waume, mafunzo wanaowapa ni kuona kwamba waangalie vizuri mawifi zako, mwangalie vizuri mkwe wako. Amwangalie vizuri vipi? Mbona wewe ulikuwa unakaa naye huyu akupata mtu kumwambia mwangalie vizuri mama yako, mwangalie vizuri dada yako au kaka yako unakaa naye mle ndani? Ni kwamba wewe ulijiamini kwamba unakaa naye ni wako ule mzaa, lakini yule aliyetoa mali yake na kuweza kumchukulia yeye dhamana ya kuja kukaa naye kwa ajili ya jambo la kheri, unamuona ana thamani. Siku mbili wanaanza kuvurugana mpaka kukaa maisha ya pamoja pia yanashindikana. Analazimisha mume, ana uwezo, hana uwezo, akatafutiwe sehemu yake ya peke yake aweze kukaa. Sisi tumekaa na wakwe zetu, tumezaa kwa wakwe zetu, tumelea watoto wetu na wakwe zetu, raha na amani kabisa. Yeye yani unamwamini kabisa huyu ni mzazi wangu wala hana tofauti. Lakini si leo, watu wa leo wakienda wameshakwenda na somo baya, wanakwenda kule hali ya kuwa yeye anajua zaidi kuliko wale ambao ni wakubwa walio pale. Hata akiambiwa kwamba nifagilie mama, anaona utumwa gani huu? Mama kanifulie, utumwa gani huu? Mimi nimekuja nifulie watu wote, nifulie watu. Babako na mamako mbona alikuwa unamfanyia? Sasa haya pia nayo anapunguza huba ndani ya ndoa. Haya si mazuri. Tunawaomba wazazi wa leo ambao hao wenyewe wanalea watoto wao, wawalee watoto wao, alafu wawape watu ambao wanajua kuwafunza mafunzo ambayo ni mazuri ya kuweza kwenda kuishi katika familia za waume zao. Wasiwape mafunzo ambayo si mazuri kwamba wao wanakwenda kule kuna maadui zao. Hapana, kule kuna watu wema wao, kwa sababu wale mawifi ndio walochanga sanduku wakawaletea. Wale mawifi ndio walokodisha magari na mashemeji wakamleta mume kule kuja kukoa wewe, na wewe ukachukuliwa na magari ukapelekwa. Ile ni kazi ya wale wale mawifi. Kama ingekuwa wale ni maadui wasingeyafanya yote hayo. Lakini uadui mkubwa tunatoka nao sisi ambao tunatoa watoto wetu wa kike kwenda kwa waume zao, ndio sisi ambao tuwabaya. Leo kumeanguka janga kubwa la Uislamu kupigwa madongo. Mtoto wa kiume zama hizo alikuwa akitaka kuoa, anapelekwa kwa babu yake, anafunzwa yote ya ndani yote. Baada ya hapo, siku ya ndoa ikifika, wale wenyewe mababu makaka wanamsimamia ndugu yao, kumvalisha nguo vizuri, kumtia nini, kumtia nini, wanampiga vilemba wenyewe, wanampeleka kwenye kuoa. Shari inayokuja sasa hivi ni kwamba kina mama wenye na watoto wao wa kiume hawataki tena kuwakabidhi watoto wao wa kiume babu zao na kaka zao. Wanawatafutia mashangingi waende wakafunzwe na mashangiki wa kike. Wanafunzana nini?
Kama sikumsogeza shetani karibu. Sasa zama hizi ndoa zinaendeshwa na mashetani. Wewe utakwenda kumchukua shangingu mletee mwanao ndani ya nyumba akae naye siku mbili nzima humo ndani. Anamsugua, anamfanya. Huyu si ni mume anakwenda kuoa. Akija atakuja kusuguliwa na mume wake. Wewe anakuhusu nini akwenda kumsugua wewe? Tena yule anayechukuliwa naye ni mke wa mtu. Anakwenda kuchukuliwa na mgani kungwi, kateuliwa mtu fulani akamsugue, akakae na mwari wake. Mwari wake yule ni mwanamme. Sasa hebu niambie, katika hapo unatarajia kwamba ndoa hiyo itakuwa na kheri? Kule kwa mwanamke kuna shari za ajabu zilizokushafanywa. Kuna viduku, kuna kuzinisha, kuna pombe, kuna marungi, kuna kila kitu cha uchafu. Huku nako kwa mwanamme nako kuna uchafu wa kupitiliza wa kuwazinisha, kwa sababu mke na mume utamwambiaje huyu ni mwari wake akamsugue? Mtu wa kiume asuguliwe na mwanamke. Wewe mama uliyezaa mtoto wako wa kiume, hebu kuwa na aibu, hebu muogope Mungu, hebu muheshimu Mungu. Hizi ndoa mnaziharibu, hazina baraka ya Mungu, kwa sababu nyinyi mtakapoweza kumtenga Mungu pembeni, basi atakayetawala pale ni nani? Ni Iblisi. Na Iblisi hatufanya jambo jema pale, atafanya maovu matupu. Siku mbili ndoa haina raha. Ndoa inakuwa na nanino na migogoro. Ndoa inakufa mapema. Watu saa nyingine amezaa mtoto mmoja, au mwingine anaondoka na mimba, mwingine hajawahi hata kupata mtoto, lakini ndoa tayari zimeshavunjika. Yote haya ni kwa sababu gani? Ya sisi wazazi au nyinyi wazazi. Sisi sio wazazi tena, tumeshamaliza. Lakini nyinyi wazazi mnaofanya ndoa za wana wenu zikaharibika, hamuendani na ndoa za Kiislamu, hampati baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnajifanyia mambo kwa kumfurahisha nani? Ibilisi, shetani. Jengine ambalo lipo katika kwenye na ndoa zisidumu ni kuona kwamba watoto wetu wanapokwenda kule, twaa wao na waume zao haipo. Mtu anaweza kutoka tu anakokwenda kujulikani. Mume akirudi nyumbani pale aanze kuangaza, jamaa huyu jamaa mpaka ati anakuuliza mtu au sasa hivi kuna hizo simu, mtu anapiga simu, alo, alo, uko wapi? Ah, mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nimekuja huku kumwangalia rafiki yangu. Mume wako sumelala naye wewe mpaka asubuhi. Una maana gani usimwambie kwamba rafiki yangu ana homa, nataka niende nikamuone? Lakini sasa vyote hivyo ni nini? Hawana mafunzo ya kidini. Kwa hiyo hali halisi ya ndoa za vijana wenu kuto kudumu, hazina miko, hazina miko, hazina mafunzo mazuri, hazina mafunzo bora. Mtoto wa kike anataka kukaa ndani, anataka yeye awe juu, mwanamume awe chini, asikilizwe yeye, sauti yake. Mwanamume hana amri. Hata Mwenyezi Mungu amesema arijalu kawamuna ala nisai. Lakini yote hayo Mwenyezi Mungu aliyosema kwamba kiongozi wa mwanamke ni mwanamume, yeye anataka kuwa kiongozi yeye zaidi. Anataka kila jambo analolipanga yeye liwe lile lile, mume afanye kupangiwa na mke. Hizi ni ndoa kuwa hazina baraka. Hizi ni ndoa za kuwa hazina heshima. Ndoa zenye na heshima, kila kitu unamshauri mume wako, kila kitu unamfahamisha mume wako, akupe yeye idhini za kila njia, hapa nenda, hapa usiende. Sisi siku za nyuma ilikuwa unaweza ukakaa tu, umezoeana na mtu, mara kaja pale, mara kaja, anakuja mume wako anakuambia fulani, huyu fulani anafuata nini? Ah, mwenyewe kanizoea tu, anakuja kunisalimia, saa nyingine anakuja kuniangalia mtoto. Mimi simtaki. Namna ya kumstopisha utajua wewe. Mimi simtaki mazoea na huyu kabisa, sitaki. Huwezi kusema lolote. Huwezi kusema lolote. Kama mume wangu huyu, rafiki huyu hamtaki, kwa nini hamtaki? Kwa nini asiseme kuna nini mpaka mkatae? Hakuna ruhusa hiyo. Wewe akija unamwambia bwana, mimi nimeolewa. Na kama nimeolewa mimi, basi nasikiliza mume wangu atakavyoweza kuniambia. Mimi wewe sikujui, nimetoka kwetu huko, nimekuja hapa. Na nimekuja hapa ukanipenda wewe kunifanya mimi ni rafiki. Na mimi pia nimekupenda kwa sababu ni mwanadamu mwenzangu, ni msichana mwenzangu. Lakini mume wangu juzi kaniambia kwamba yeye urafiki wetu hautaki. Ah, hautaki, hautaki. Kwa hiyo mwenzangu, mimi sitaki nimudhi mume wangu. Urafiki wetu tukionana kisimani huko tutasalimiana basi, lakini hapa nyumbani mwenyewe hapendi upazoee kuja.
Kanilaumu vipi? Alichokifikiria mimi sikijui na wala sitaki kumuuliza kwa sababu mimi namsikiliza yeye. Kwa hiyo kaniambia yeye hataki mazoea na mimi. Mimi nisiwe na mazoea na wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, samahani, hapa kwangu usije kwa ajili ya kuja kunisalimia, mwenyewe hataki. Leo hawa wanawake wa sasa hivi hawayafanyi hayo. Wewe hata mwanamume kama kaja pale nyumbani, ukimwambia huyu mwanamume kafuata nini? Kwani umemfikiria nini? Kwani yule si mwanadamu tu? Kwani akija hapa kuna kosa gani? Kuna kosa gani? Sasa wewe mtu anakuuliza kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umefanya kuolewa, umeletwa hapa. Tunamuona mtu fulani hapa amepafanyia mazoea na wewe. Huyu huna ubinamu naye, huna undugu naye, huna ujomba naye, anafuata nini? Imekuwa ni kesi pia, unamkemea mume, kwa nini uniulize hivyo? Kwani yule ni si mwanadamu? Sasa kama ni mwanadamu, nyumba yake ni hii hapa, ndo anokaa. Wewe si unakaa hapa, anafuata nani kama hakufuati wewe? Mazoea kufuatana fuatana, siku mbili unasikia kwamba fulani na fulani wanakuwa na ushirika fulani. Sasa mtu anakuuliza, badala ya kumjibu kwa upole, wewe mama, wewe mwanamke, ukamwambia baba fulani huyu mimi simjui. Najua hawa ni jamaa zako wewe. Mimi nimetoka kwetu sikuja naye. Amekuja hapa, mimi namuona tu akija hapa. Kwa hiyo wewe njia kumwambia wewe mwenyewe unajua, mimi sijamuita, au muulize kama labda pengine akija hapa mimi namuita. Lakini mimi najua labda ni jamaa zenu. Basi mimi nitamalizana naye. Anakwenda kule anamwambia kwamba bwana, mimi kufika pale nyumbani kama mimi mwenyewe sipo, sitaki. Mtu tamuona kakoma kabisa kufika pale nyumbani. Inafanyika hayo, na wewe unatakiwa uwe na twaa ya kuona kwamba mume wako asichokitaka ni lazima ukubaliane nacho, kufanya nini? Kukikubali kwamba hiki mume wangu hakitaki na mimi sitokifanya. Lakini leo kuna mapinzano, wewe unakataza kitu lakini mwenzio anakwambia babu saa fulani anaondoka, nitakwenda kwa fulani nikamwamkie. Ndoa zitakuwa na baraka namna gani? Unatoa wewe mguu wako kwenye na mlango wa mume wako, mguu si mguu pili, miguu yote malaika wanakulani. Kutoka unakwenda mpaka unarudi, malaika wanakulani kwa kutoka kwenye na nyumba yako bila ridhaa ya mume wako. Nyumba zitakuwa na baraka gani? Ndoa zitaishi vipi? Unakaa wewe, kitu kikubwa ulichokitafuta wewe ni kumchanganya wewe mume wako na mama yake na baba yake na ndugu zake. Siku mbili mamako mchawi ndiye anaturogea watoto, anatupigia watoto zongo. Baba naye wakati mwingine ndo kama hivyo, amechanganywa na madawa ya nani ya kishirikina, na yeye naye anakwenda moja kwa moja anagombana na wazazi wake, au anafarikiana na wazazi wake kwa sababu ya kukusikiliza wewe uliyekwenda mke kuolewa. Jamani watoto wetu, hebu badilisheni hizi tabia. Unapoolewa ni kwamba wewe umependwa na mlango mzima, sio kama umeolewa umependwa na mume tu. Mume aliruhusiwa na wazazi wake kutafuta mke, au mume alishauriwa kutafutiwa mke, ukatafutwa wewe, ukaenda katika kwenye na nyumba ya watu ambayo ilikuwa na amani. Watu hawalali usiku na mchana, wanawaza ndugu yetu ataoaje, tunamnunulia nini wifi yetu. Unafuatwa wewe, unakuja kupimwa miguu, kuna kiatu kapimwe, kuna gauni lake, jamani tupeni tukashonee. Yote hayo mafanywa kwa ajili ya mapenzi ya kuonekana kwamba tunamchukua ndugu yetu tuje tukae naye, tunamchukua nani wifi yetu tuje tukae naye. Lakini wewe unakwenda pale unaanza vituko, unaanza visa. Watu walikuwa ni wacheshi, wanacheka pamoja, unawanunisha. Leo watu hawacheki pamoja. Unahamajiko wewe kwa kuona kwamba kile anachokinunua mume wako mamako mkwe asikile. Hayo pia yapo. Kwa sababu jiko moja wewe hulitaki, unalazimisha kwamba lazima mimi nipewe jiko langu haraka haraka. Una haraka gani? Hawa ni watu tu wanakupima tabia zako, na kesho na kesho kutwa baada ya kuona umeshapata watoto wako wawili watatu, basi utaambiwa fulani, nyumba yako si tayari. Haya, sasa hivi na nyinyi nanyi mwende mkalee watoto wenu. Mnapata baraka za wazazi wenu. Mnahama pale hali ya kuwa bado unapapenda, ukienda mwenyewe unarudi, unakuja unashinda na watoto wako kwa mama mkwe pale, unafanya kazi jioni, unakwenda ukalala mpaka unazoea kwako na unabaki na watoto wako. Lakini leo watoto wetu subira hizo hawana. Wakiolewa ile siku moja tu ya kwenda kule, akaambiwa kwamba wiki moja basi ifio tuje tukae naye hapa. Pia iona mbali, nikae wiki moja ya kazi gani? Tubadilikeni na wazazi, tubadilike. Tuwapeni watoto mafunzo mema, tusiwape mafunzo ya kishetani ya kuona wakifika kule wachanganyishe watu, wawafanye watu wawe maadui, wasikae nyumba za watu katika njia za uchanganyishi, si vizuri. Jenginelo ambalo nataka pia niongezee ni swala la kuona upande wa mawifi.
Tusiende upande mmoja, tugonge huku na huku. Kweli watoto wetu wengi ni wabaya wanapoingia katika kwenye na ndoa zao, mawifi hawataki. Lakini mawifi na nyinyi pia mengine punguzeni. Punguzeni. Mtoto mdogo ameolewa ndani ya nyumba, amekuja, yeye hana anachokijua. Wewe wifi ndio kuweza kumuongoza kutokana na hili na hili, kwa sababu hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mungu. Lakini wewe wifi ndio utakayekaa na watu wengine ukimsengenya wifi yako. Kaja hata hajui kupika. Chapati jana zimemshinda. Sijui kitu gani jana tumemwambia afanye mkate wa kumimina pia umemshinda. Sijui tumemwambia apike hiki kimemshinda. Sasa kama kimemshinda, yeye bado mdogo, umemchukua nyumbani kwao bado mdogo, kamaliza tu darasa la 7 au kamaliza hiyo form 4 mnaotaka, amemaliza. Bado hakukaa sana jikoni huyu, mguu na njia kwenda kwenye na shule. Na mpaka msingekabidhiwa nyinyi wazazi ama mawifi, ni kwamba huyu mumpe mafunzo na yeye pia kule nyumbani kapewa, hajatosheleza, basi kafanya kila alichokifanya kakaharibu, basi wewe wifi una haki ya kumsogelea. Ah, wifi bwana, hebu ngoja ngoja nikuonyeshe. Huu unga huu ukitaka kuponda uponde hivi, uponde hivi, uponde hivi, baada ya hapa lete kigongo, lete kibao. Ah, sukuma chapati. Ah, usisukume hivyo. Nenda nayo hivi, nenda nayo hivi. Kesho tena hutomfundisha tena. Lakini bora umeshakuja naye pale nyumbani na wewe ameshindwa na kupika chakula fulani, unakwenda kukaa pembeni, unaanza kumsengenya. Sasa yule unayemsengenya naye kesho na kesho kutwa naye anarudisha maneno huku kwamba jana wifi yako alikuja, nasikia kumbe ulipewa mikate ya kupika pia alishindwa. Jana uliambiwa pike maandazi ukashindwa, alikuja nayo kule. Sasa hapa panajengeka nini? Panajengeka chuki. Kuona kumbe mimi nikifanya hapa kuna njia mimi za kwenda kusengenywa nje ya pale. Na kina mama wakwe na sisi tunaoletewa watoto wa watu, sisi ambao tu watu wazima tumeletewa watoto wa watu, tuwathamini wale ni watoto wadogo kama tulivyowazaa wa kwetu. Anapokuja ndani ya nyumba umuone bado yule akili yake ni ya kitoto tu. Kwa hiyo unapomwona anakwenda vibaya au anafanya vibaya, muweke chini pia, umkanye, mwambie mama, hivi sivyo, tusende hivi mwanangu. Ukitaka twende vizuri, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kama ni mtoto ambaye anasumbuliwa tu na utoto lakini ndoa yake anaipenda, atabadilika, utapata mwanao mwingine, kwa sababu mkweo ndio mwanao. Mjukuu wa nani mwanawe ndio mjukuu wako wewe uliyekuwa na amri naye. Ukisema kwamba huyu aitwe fulani, huyu mimi hatoki hapa, wewe ndio mwenyewe mali ile. Kwa hiyo twendeni nao vizuri watoto wa wenzetu watakapokuwa wamekuja majumbani, wanapokosea tusiwachukulie bughudha ya moja kwa moja na kuweza kuwafanya kama kwamba sisi hatujui kuwaongoza watoto. Mbona wakwetu wanapika wanakosea?